Ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto, lazima afanye nini? Kwa hivyo ndio Kenya irudi laini, ndio turekebishe uchumi, turekebishe mambo ya matibabu, hawa watoto ya Gen Z wasome, university ikuwe sawa. Hiyo maneno yote hawezi yawezekana Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo William Ruto, wewe usitupangie ajenda. Wewe panga ajenda yako ya wizi, panga ajenda yako ya kuua vijana. Sisi tuko na ajenda, na ajenda ya kwanza ndiyo Kenya iboreke, ndiyo kazi iendelee, ndiyo Kenya isimame. Lazima wewe ukuwe one term. Harambee! Watu wetu wa Ukambani, politics is a game of mathematics. Tumekubaliana? Politics is a game of, mtu asikudanganye, ni hesabu, na lazima tufanye hesabu, na hesabu tumefanya, na hesabu imekamilika. Nyinyi nataka kumtangazia yenu sasa, mfanye yenu, wengine mtuachie yetu. Unajua huyu William Ruto anamdharau huyu Kalonzo, si mnajua? Na anadharau Wakamba. Ndio uliona Muthama amekuwa chairman ya UDA, kuliko ampatie kiti ya waziri akamtuma huko bunge na kusema hii Wakamba hakuna haja ya kushughulika na hao. Sasa mimi nataka nyinyi, siku Kalonzo ametembea na Raila, yeye na jamii mumefanyiwa madharau, kweli ama uongo? Wakati ya jamii ya Wakamba ya kurudisha heshima yao imefika. The time is now. The time is now. Na mimi nataka nyinyi, huyu Kalonzo Musyoka na hii Wakamba William Ruto anadharau, nataka mfundishe yeye adabu kwa debe. Na mimi nimekuja hapa kusema tumekubaliana tutafanya kazi na huyu Kalonzo. Na sisi ni watu ya shukurani. I want to assure you, kama huyu Kalonzo na Wakamba watapata madharau, haitatoka kwetu. Sio sisi. Sisi ni waungwana. Huyu Ruto tulimfanya heshima, tukamsaidia akakuwa rais, akatuonesha madharau. Huyu Kalonzo na nyinyi mumeoneshwa madharau. Sasa watu wale wote wameoneshwa madharau, wameshikana, wameungana. Na sasa ni kazi yetu kufundisha hao adabu. Nyinyi mkikubali, mjiandikishe kura. Na mkijiandikisha mtoke mpige. Kwa sababu last election hamkupiga, mlipiga 66%. Lakini inaeleweka kwa sababu huyu kiongozi wenu alikuwa ameonyeshwa madharau. Si alikuwa ameitwa interview? Ati anaulizwa jina yake, ati kama ako na bibi, ati kama ako na kitambulisho. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? You cannot disrespect a leader of an honorable community, a community that is hardworking, a community that has respect. Unaibisha jamii na kiongozi wao. Mimi nataka mkikubali tushikane na nyinyi na Wakenya wengine, turudishe heshima ya jamii ya Wakamba. Na hiyo heshima mtarudisha na kujiandikisha kura. Hapa Kitui, Makueni, Machakos, Taita Taveta, Mombasa, Kilifi, Nairobi, Wakamba wako kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Na tumepiga hesabu, mkikubali kujiandikisha muko na kura milioni 4. Na hiyo kura milioni 4 peke yake ndio tunahitaji, kwa sababu ingine yote tumesanya, tunangoja nyinyi. Hii safari ya Kasongo kama itatushinda, lawama ni kwenu.
Kama Wakamba. Eh? Wakamba mko tayari?